Bana, top in da, top in Dodoma, TID, Mzee Kigogo tuko naye kupitia Planet Bongo saa hii.
Yes.
Na inabidi tuzungumze naye kwa marefu na mapana.
Lakini Warioba.
Warioba.
Lakini pia Chibaba tuko naye. Sasa hivi huwa mnamfuatiliaga Dudubaya anavyomzungumzia TID?
Konki.
Kwamba
Dudubaya anasema TID ana shobo sana.
Anapiga sana simu kuombaomba show na nini.
Anaomba sana vimeo.
Anaomba vimeo mno yani. Sasa sisi tumemcheki TID kutaka kujua hizi amezisikia na amechukua hatua gani? Hizi kauli za Dudubaya kwenda kwake amezisikia?
Kwamba sasa hivi anapiga sana simu baada ya kusikia kwamba kuna show za malijendi zinaenda mikoani kwao huko.
Ana shobo sana.
Kwa hiyo TID sasa hivi ndo simu zinalia nyingi, wakati mwanzo alikuwa amewadisi.
Mno. Amewadisi.
Kwa anajirudi sasa hivi anaomba bana, na mimi niwepo, na mimi niwepo.
Ni kama TID anatubu manake.
Asa kitu kama Kwa maelezo yao.
Kwa maelezo yao.
Na anavyoziongea Konki anaongea kwa ile toni ya kukera. Si unajua ile Yani, kama dhihaka.
Istihza inaitwa, dhihaka.
Sasa sisi tunaye TID hapa tuambie kazisikia na akachukua maamuzi gani.
Na kwa nini anapiga piga simu?
Apigi tena simu?
Top in da, top in Dodoma. Mzee Kigogo.
Kuzima ni ngumu kwa sababu hauwezi kuzima kitu ambacho kutudogosha sisi wa zamani.
Mimi Dudubaya piga makofi mawili. Wewe unajua backstage, lakini kimya kimya hamna mtu anayejua.
Kwa nini?
Sababu ana trend. Mimi Dudubaya piga makofi mawili. Wewe unajua backstage, lakini kimya kimya hamna mtu anayejua.
Kwa nini?
Sababu ana trend. Mimi Dudubaya piga makofi mawili. Wewe unajua backstage, lakini kimya kimya hamna mtu anayejua.
Kwa kumbe TID ndo alipigwa makofi au Dudubaya ndo alipigwa kofi na TID?
TID alimpiga Dudubaya makofi mawili.
Kimya kimya.
Kimya kimya. Hapo tulipopa mute hapo alimuita jina la mnyama. Tuko na isiwe tabu. Kuna mnyama alitajwa hapo kumuita Dudubaya. Kwa tukaona yani tukaona ametumia kama tusi, tukaona tulimute kidogo.
Ni mkuu wa meza.
Msitake nitaje maana wewe ndio una hizo tabia.
Hot,
Sitaki kabisa.
Basi nitajie nisikie.
hujamaanisha hajasema hot chair.
Asa ile na ubaya gani?
Sasa alivyotamka ni kama anamtusi. Tukaona tumute kidogo mimi na Mauki.
Kumuita mbwa?
Kama kumbe bwana TID kamuita Dudubaya.
Kama kamuita akasema huo mbwa tu yule. Sasa ina ubaya gani hiyo mtu kumuita?
Sasa umeona hiyo mbwa tu yule si kama tusi hilo.
Tusi gani? Kwani mtu kuitwa kenge ni tusi?
Sasa tu yule.
Sasa Dudubaya mwenyewe si anajiita mamba. Sasa kitu mbwa ina ubaya gani?
Sasa Dudubaya sio mbwa, ni mamba.
Kwa nyinyi mamba akiitwa mbwa mna mind.
Sasa Eti.
Kwa nini uitwe jina ambalo sio lako?
Hapo Diamond akiitwa Simba shega.
Sasa mamba
Si ndio jina lake?
Dudubaya akiitwa mbwa kosa.
Haitakiwi kwa sababu yeye ni mamba.
Ndo anapewa na mbwa.
Mamba dogi.
Ina ubaya gani hiyo?
Sasa
Mimi Dudubaya piga makofi mawili. Wewe unajua backstage, lakini kimya kimya hamna mtu anayejua.
Kwa nini?
Sababu ana trend.
Ana trend tu. Good for the game. By the way, I'm looking for Konki Master Dudubaya. Nadhani wiki hii hapa hii Ijumaa, Friday kesho kutwa Dudubaya itabidi awepo hapa kwenye Planet Heshima Bongo Flava.
Atimbe kwenye heshima.
Au nimpigie hapa nimwambie Ijumaa aje mumsikie.
Aje Ijumaa.
Nimpigie live ili mjue kwamba jambo liko serious kidogo.
Mpigie baadaye.
Sasa hivi msingependa. Kwa nini?
Mpigie baadaye. No, kwa sababu za kiusalama. Mpigie baadaye.
Usalama wa nani?
Asiende live.
Mnasema.
Asiende live.
Asiende live.
Mimi nampigia hapa sasa hivi
Usimpigie Dudubaya.
Wanamzimiaga mic, usimpigie, usimpigie.
Konki tatu. Bas, bas,
Tunaomba Konki apumzike.
Wanasheria wetu wengine sisi wako mbali.
bas, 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 bas.
Sasa speaking of hizi show za malegend, nasikia kuna vijana wanakaa vikao guys.
Wanafanyaje tena?
Wanakaa vikao, wanaona malegend wamerudi kwa kasi na ndio maana hadi kwenye matamasha makubwa kama ya Simba na Yanga wanapewa nafasi ya kwenda kuperform.
Bwana.
Like wanataka kuchukua nafasi za ma Gen Z. Ma Gen Z unaambiwa wamekaa vikao kutaka kuwashusha mabigi. Umeelewa? Kwa mabigi wamerudi kwa kasi mno.
Yani
Yani show mbili wanachukua mpaka nafasi zetu kwenye show ambazo tumeweza kuperform sisi.
bwana we.
Sisi tumemcheki H Baba miongoni mwa legend ambaye anaapia kwenye hizo show na aliua sana kwenye show iliyopita.
Na yeye nasikia ndo kasema, yeye ndo katoa huo, yeye ndo kachoma utambi huko nasikia.
Sasa H Baba, kweli hicho kikao kipo na kweli ma legend wanataka kushushwa ama ikoje? Wewe ndo utuambie, tumekuchagua.
Zima ni ngumu kwa sababu hauwezi kuzima kitu ambacho kinapendwa na watu. Yani huwezi. Nyimbo zetu zilikuwa na ujumbe mzuri, message safi kabisa. Kutuzima ni ngumu sana. Yani hiyo ni ngumu. Ila njia ambao wao waliokuwa wanaitumia zamani ndio ilikuwa si nzuri ya kutugombanisha na mashabiki kwamba wasanii wa zamani wamechoka, wasanii wa zamani hawana issue, wasanii wa zamani yani walibebwaga tu sana studio, hawajui hata kuimba. Yani mambo yalikuwa ni mengi. Yani mtu anaweza akachambua mpaka wimbo wako ambao wewe uliimba. Anasahau zama za zamani sio sasa. Sasa si zamani. Yani wao wanashindwa kujua kila kitu kina wakati wake. Waanza kusema sasa walikuwa wanaimba nini? Yani mtu yuko radhi aanze kumzungumzia Mr. Nice kwamba sasa Mr. Nice nako anaimba nini? Eti kuku kapanda baskeli. Umeona? Hivi kweli ushakumbuka kweli kuku kapanda baskeli kweli? Lini? Wakaja wakatia kikao chao bana, sasa hivi cha kufanya hamna kufanya kazi na wasanii wa zamani. Na kukumbusha kama unakumbuka au umejisaulisha, naongea na wewe. Marioo alifanya wimbo amemshirikisha Mr. Nice. Mr. Nice ulimuona humo ndani? Bado hujaelewa. Harmonize alifanya video wimbo anazungumzia matatizo, shida, nini na nini na nini, hapa akamweka nani? Mr. Nice. Bado hujaelewa.
Sasa Mr. Nice mle ndani kwa Nanisa alikubali kwa Harmonize.
Usimwite mtu kwa sababu ya kumkejeli. Ushaelewa? Kama unamkubali mtu ni mwanamuziki, si unaimba naye? Mbona Marioo alitumia vionjo vya Mr. Nice na akaweka Marioo featuring Mr. Nice. Lakini mimi ambacho sikupenda, kwa nini hakumweka kwenye video?
Ushaelewa eh?
Ehe.
Kabla hatujaendelea jamani, ni kweli kwamba watu wanapeana hiyo changamoto kwa maana gani? Majukwaa tunayaona sasa hivi, majukwaa ambayo wazee wanapanda na vijana wanapanda. Tuna feel kwamba wazee kwamba Kasimu Mganga anapiga live moja kali sana, madogo wa Toboy. Yaani inavyoonekana ni kwamba watu ambao wako nje ya huo uwanda wanaanza kuona weakness za madogo janja, kwa maana kwamba ukimweka Juma Nature ile shangwe inavyoitika ile uipati kwa wenetu.
Inavyotokea
Asa ujue at the end of the day hizo ni story tu ambazo zipo, which is lai yangu kwa hawa mabrother na sisters ambao wanafanya kwenye hizi show za malejendi, kama ndo story ambazo ziko chini hizi ndo wanazipiga kwenye vikao vyao kwamba madogo wanataka kutubania sijui nini, wasiingie mkenge kukubaliana nazo, kwa sababu kwa sasa hivi madogo wako 10 steps kuliko wao, sijui unanielewa? Kwa sababu madogo sasa hivi kwenye hawa madogo ama wanaonekana madogo kwenye muziki wa sasa hivi wana own connection nyingi sana, yani kidigito sijui kinini, on ground, mashabiki, yani wana vitu vingi ambavyo kwa generation yao vinawaruhusu, sijui unaelewa?
Yani ambacho ni mabigi kuendelea kuonekana.
Yani yeye anaweza kafumuka na kiki yoyote afu haogopi wala nini. Yani wao wapo kwenye uwanda wao, wana enjoy kufanya hicho wanachokifanya, which is kwamba wasikubali kuingia kwenye competition ya wao kwamba madogo hawataki sana watu waonyeshe, watu waonyeshe.
Hasa mabigi wasikubali nini?
Hiyo wasikubali kabisa, kwa sababu itawafelisha, kwa sababu hawa madogo wana hela ujue hawa.
Wataangushwa.
Ukizungumzia vijana, ujue vijana sasa hivi wana tap tap sana screen, wana hela, watoto wana hela hawa. Kwa sababu nilikuwa naona interview zao malegend nasema ndo mara yao ya kwanza kupanda ndege, ndo tumegundua kumbe madogo wanapata raha hivi, show kidogo tu ndege.
Mabigi wanasema hivi?
Hasa vijana siku hizi
Wamesema.
Kweli?
Mkubwa wa Magai kasema.
wamevuka kwenye kupanda ndege, wanazikodi kabisa wapande wenyewe tu.
Oh.
Sasa
Umeona vijana ambavyo inakuwa kidogo hivi wako step ya mbele.
mi Rich nakuelewa. Ambacho mimi kinachonitatiza kwa namna ambavyo ninavyowaona wazee wanavyosema, technically ni kweli wana prove kitu, yani kwa maana kwamba ukiitazama show sasa hivi ya Chila inakufanya unahisi hii show hii Rayvanny anipi.
Hapana.
Una feel hivyo?
Hapana. Kwa sababu
Tena ulomtaja anaitoa vipi?
wanachokifanya ni wako wana enjoy maisha yao, kwa sababu hata dhumuni la miaka 30 ya Bongo Flava sidhani kama ni kuwaonyesha kama sisi ndo tunajua. Wapo wanaenda kuenzi kile ambacho walikifanya, kwa wanakutana na mashabiki zao wakitoka kipindi hiko, wana enjoy nao, sio kwamba kuja pale ndio maana hata wanapewa dakika tatu tatu tu, labda mtu anaongea anapiga ngoma moja anasepa, kwamba sio kwamba atakuja kuonyesha kwamba sasa Madindo anaingia sasa.
Kwa hiyo itumike.
Unakuja unapiga dakika yake moja kapita hivi, dakika zake mbili kapita hivi.
Sasa kama ni hivyo, hakuna haja ya kuzungumzwa haya yote. Mi sikutaka sana kwenda kwenye hela, nitaka kwanza nibaki kwenye sanaa ili nipate kwanza picture ndivyo ambavyo ilivyo, kwa sababu kama haipo katika sanaa, maana yake ni kwamba inabidi wazee wangu, ushauri wa rai yangu sasa, inabidi wazee wangu watafute mitaji, wazunguke wapate pesa, then watafute hawa madogo.
Si ndio?
At least unaweza kumpata Marioo una milioni 50, ukasema sawa, mimi naweka hii ngoma mezani, mdogo wangu nina 15, Omar akasema mkubwa nakuwekea 10 tuondoke. At least unaweza ukaona cha kumoffer Diamond unapomfuata au Harmonize unapomfuata.
Mimi tamko langu niseme kama kuna legend yoyote anataka kurudi kwenye muziki au anataka kufanya muziki sasa hivi na vijana wa sasa hivi, akawaza mawazo sije kusema nitoe milioni 10 yangu niweke kwenye muziki tuchape dude.
Mzee wangu, milioni 10 yako, tafuta biashara za kufanya. Achana na mambo ya muziki.
Kwa maana
Kwa ile karabina ile vipi?
Afanye kilimo.
Chila akiinvest anaweza asipate kitu.
Milioni 10 atoe milioni 10 yake aweke kwenye muziki.
Chila anatoa milioni 10 yake anaweka kwenye chupa kali.
Savimbi kashafanya muziki kwa miaka 20 na sasa hivi hajapata milioni 10 sasa hivi 2026 hii airudishe kwenye muziki.
Kwamba haiwezekani.
Warusi wana kauli yao, wanasema
Yaani mimi nikimuona mpa kitendo hiko namkataa kwa sababu blaza, kumbe wewe jau. Yaani
hamna.
Asa aweke
Ni
sidhani, yani
shilingi ngapi?
bora uchelewe kuliko kutokufanya.
Ngoja.
wasanii wengi waliofanya muziki toka zamani sasa hivi wakipata pesa, akipata hata milioni 20 mbang, afungue biashara. Muziki sasa hivi sio biashara yao, watafeli. Muziki umekuwa na kanjanja nyingi, afu utawapa stress kwa sababu wao washatesekea sana huu muziki.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ikitokea kapata milioni 10 ya pamoja sasa hivi, asirudishe tena kwenye sanaa, itamfelisha, hawezi kupata hiyo hela tena.
Sasa tunawaona wazee bado wana kiu. Wazee, kwa mfano mimi namzungumzia Chila. Chila bado ana kiu.
Duli kafanya muziki kwa miaka 30 sijui sasa hivi 2026 ana zaidi ya miaka 20 kwenye game, miaka 26 na kwenye game.
Nenda 27 nadhani.
Duli. Sasa kama Duli ana miaka 27 kwenye game, mwaka jana 2025 ndo wametoa wimbo amefanya na Alikiba Zari, kasema kwenye maisha yake ya muziki hajawahi kupata hela nyingi. Yani hajawahi kupata pesa, yani ile Zari ndo imekuja kumpa hela, imempa utajiri.
Warifu hiyo akifanya kila mtu.
Sasa kwenye miaka amefanya miaka 25 kama sio 26 ndo anakuja kupata hela. Sasa hivi Duli eti atoe hela tena milioni 30 yake apate eti ajie kashuti chupa lingine.
sasa ndo
Si ile apate hela nyingine. Ile apate hela nyingine.
si,
Wewe hutaki wazee wapate hela.
Ogopa.
Hutaki wazee wapate hela.
Ogopa. Hapana.
No, mimi nadhani kama kuna mtu ana plan kabisa ya kusema mimi na invest na soko linamhitaji, kwa sababu unajua wasanii wa zamani tuna picture. Wasanii wa zamani ambao bado wana uhitaji sokoni, nadhani wengi wachache tunaweza tukawasema. Kwa mfano Chidi Benz, tunaona kabisa ana demand.
Si ndio?
Chidi ana demand. Mtu kama FA, AY wana demand. Mtu kama FA sasa hivi akiniambia au AY akiniambia ana invest kwenye muziki sishtuki, na nitasema safi, kwa sababu naona bado ana hiyo power ya kupush.
lakini sasa huyo AY unayemtaja ya Loata unaona kabisa pesa nyingine mbali na muziki anayo.
Si ndio?
Yaani issue anachokisema Rich ni yule ambaye ataokota dodo, hana mkwanja, dodo likatokea.
Hata Dojo Latifa,
Feruzi.
Feruzi apate zake milioni 20.
hata Feruzi ya invest tu.
Afu eti aanze kuhangaika sasa hivi anskana fole na milioni 15 tushuti.
Hawa amwacheni mwanangu Feruzi.
Kiongozi, chukua 20 yako, tafuta shughuli nyingine ya kufanya, tafuta biashara ya kufanya.
Feruzi, oya, wale wazee mnawachukuliaga poa.
Haya.
Wanapiga madude hapa yanaondoka kama ndege mtini.
Natoa mfano.
Unajua Rich, mimi bila kushangaa. Unajua ukimwangalia Feruzi huyu nani? Dojo Mukaya of course eh? Bado vijana jamani.
Domokaya.
Bado
Wale
Sawa.
vijana, yani ukiangalia unaona kabisa mbona yani mimi ninavyokuambia hata yeye mwenyewe mkubwa kwao. Kwa hiyo akiinvest wanaondoka.
wanaenda.
Yaani
Wana hela. Yaani issue ni kwamba sasa hivi wana hela.
Invest kwa Domokaya bwana. Domokaya anakupa kitu. Domokaya hakupendi kabisa.
hiyo hela labda iwe
Jocelyn vipi?
Jocelyn vipi tozi kama Jocelyn.
hiyo pesa labda iwe kuna mtu anatoa amlipie.
Mimi naweka hela.
Sio yake. Yaani yeye aipate milioni 10 ya pamoja afu airudishe tena kwenye muziki. Alo, nitamshangaa sana.
Amna, acha wazee wangu wajitoe kimasomaso mwanangu usimuone.
I say nitamshangaa sana.
Hii kimasomaso.
Kuna siku nilitoa mfano hapa wa kuhusu Mama Amina. Nadhani mtakuwa mnakumbuka. Nikasema ingekuwa ni maamuzi yangu ningetoa tamko sasa hivi Mama Amina asijihusishe na sanaa. Pesa zilizopatikana show zote alizofanya zile, ile hela atafutiwe biashara, asimamie, apige pesa zake, aendelee na shughuli zake.
Fanya biashara nyingine.
Watu, oh, Lichi anataka kumbania Mama Amina. Mwezi mmoja umepita, tunashangaa Mama Amina anazurura mitaani, mara oh, Mama Amina katokea huko. Niliona hata kwenye Planet Bongo mnaanza kuongea hapa, kijana wanamdhihaki barabarani, anaonekana hana kitu, asaidiwe. Nikasema nilivyokuwa naongea nilionekana mimi sitaki bibi ajihusishe na sanaa. Nilisema pesa zilizopatikana afunguliwe biashara, ajikite kwenye biashara, hata afunguliwe biashara, awekewe mtu ambaye atakuwa na run hiyo biashara, zile pesa awe anapewa yeye, aendelee kuishi maisha yake. Nikaonekana mimi, oh, unafanya sanaa ionekane ya watu kadhaa tu, unaleta ubaguzi kwenye sanaa.
Unambania Mama Amina.
Hivi Rich kwa msanii kama nani, Mama Saida Karoli, kwa nini mtu usiinvest?
Kiko wapi?
Kwa nini asiinvest mtu kama mama?
Saida Karoli unavompa hela sasa hivi, yeye mwenyewe sasa hivi umeona mambo yake anayolilia mtoto wake tu amtoe. Yaani yeye mwenyewe tu pesa ya kutoa mtoto wake hana. Apate sasa hivi milioni 20 ya pamoja, afu airudishe kwenye muziki.
Maza ana invest, yule ana talent kubwa sana.
Ana invest ni kwamba.
We.